إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، وبصلاح الأمير تصلح الرعية، وبفساده تفسد. وأمير الجسد تلك المضغة التي أخبر عنها النبي صلى الله عليه وسلم حيث قال: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. متفق عليه. Enyi Islam, kwa kuwa mwadilifu na kutengenea mtawala kiongozi, kutengenea kwake na yeye kuwa mwema, kuwa mwadilifu, ndiyo kutengenea kwa raia, na kuwa kwake mbaya kiongozi kama yule au mtawala kama yule, ndiyo raia na wao kuwa wabaya. Na kiongozi wa mwili wa mwanadamu ni lile pande la nyama ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam amelielezea katika hadith pale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, tambueni ya kuwa katika mwili kuna pande la nyama, pande hilo la nyama likitengenea, basi mwili mzima nao unatengenea. Pande hilo la nyama likiharibika, basi mwili mzima nao unaharibika. Tambueni ya kuwa pande hilo la nyama ni moyo. Muttafaqun alayhi. Qala Ka'b al-Ahbar rahimahullah, al-kalibu malikun, moyo ni mfalme. Fa idha taba al-malik, yule mfalme akishakuwa mzuri akitengenea, tabat junuduhu, jeshi lake nalo latengenea. Wa idha khabutha al-malik, yule mfalme akishakuwa muovu, khabuthat junuduhu, jeshi lake nalo linakuwa baya. Qala Ibn Rajab rahimahullah, fihi isharatun ila anna salaha harakati al-abd bijawarihi wajtinabahu al-muharramat wattiqa'ahu lishubuhat bihasabi salahi harakati alqalb. Asema al-Imam Ibn Rajab rahimahullah, katika hadithi hiyo kuna ishara ya kuwa Uadilifu wa vitendo vya mja na kutengenea kwake, basi viungo vyake navyo vinaonyesha kwamba vitakuwa vimetengenea. Na kujiepusha na mambo ya haramu, kujikinga na mambo ya shubha, mambo yale yenye kutatiza katika dini, ni kwa kulingana na kutengenea matendo ya moyo wa mtu. Enyi Islam, innal qalba sha'nan adhima, hakika moyo una nafasi kubwa kabisa kwa mwanadamu. Fahuwa mawdhu'u alfiqhi watta'aqquli wattafkir, moyo ndiyo maudhi'u alfiqh, ndiyo sehemu ya mtu kupata ufahamu na kuelewa, watta'aqqul, lakini pia moyoni ndiyo sehemu ambayo inapatikana akili, watafkir, na ndiyo sehemu ya kufikiria. Wa minhu tantaliqu al-a'mal wa bihi tastaqimu al-ahwal au tanharif. Kuanzia katika moyo matendo yanaanzia hapo, lakini pia mambo kuwa sawasawa na hali za mtu kuwa sawasawa au kupotoka, yote hayo yanatoka katika moyo wa mtu. Walidhalika dhamma Allahu aqwaman mallaku alquluba walam yantafi'u biha. Kwa ajili hiyo ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliwasimanga watu na akawasema vibaya watu ambao imtalakul qulub, walimiliki nyoyo, walam yantafi'u biha, na hawakunufaika na nyoyo kama hizo ambazo walizimiliki, ambazo wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala subhanahu, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad dhara'ana lijahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha, hakika tumewaumba au tumewaumbia watu wengi katika majini na watu, tumewaumbia moto wa Jahannam, kwa sababu watu kama hao lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo lakini nyoyo zao kama hizo hawazitumii kufahamu yale yanayohitajika kufahamiwa. Enyi waja wa Allah, wa idha kana alqalb huwa qaidul jawarih, ikiwa moyo wa mtu ndiyo kiongozi wa viungo vyake, fa innal a'mala innama tuzanu inda Allahi biniyati ashabiha, basi matendo hupimwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa nia za wale wenye matendo hayo. Waniyatu mahalluha alqalb, na nia mahali pake ni moyoni. Walidhalika qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na kwa ajili hiyo ndiyo amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yanazingatiwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, hakika kila mtu atalipwa kulingana na alichonuia. Thumma alamu rahimakumullah, kisha fahamuni Allah akurehemuni, anna al-ibrata inda Allah laysat bihusni suwar, mazingatio kwa Allah subhanahu wa ta'ala sio kuwa na sura mzuri, wala bikathrati al-amwal, mazingatio sio kuwa na mali nyingi, wa innama bisalahi alqulub wa istiqamatihi, bali kinachozingatiwa ni mtu moyo wake kuwa salama, lakini pia yeye awe na istiqama ya kisawasawa. Faqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, hakika Allah subhanahu wa ta'ala haangalii sura zenu ziko vipi, wala pia hatazami mali zenu, mna mali nyingi au kidogo, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, lakini anachotazama Allah subhanahu wa ta'ala yatazama nyoyo zenu ziko vipi na matendo yenu. Fa idha kana al-amru kadhalik fahariyun bilmu'min an ya'taniya biqalbihi akthara min inayatihi bimadhharihi. Ikiwa jambo liko hivyo, enyi Waislamu, inafaa kwa mu'min atilie umuhimu sana moyo wake zaidi ya vile ambavyo yatilie umuhimu muonekano wake. Watu wengi hutilia umuhimu muonekano wao katika mavazi, wanavyoishi na watu, wanatilia umuhimu hilo sana, lakini kile ambacho tunatakiwa zaidi kukitilia muhimu ni nyoyo zetu. Wa an yufattishahu min hin ila akhar, lakini pia awe atakuwa ni mwenye kuchunguza moyo wake kila wakati, akiutazama leo moyo wake uko vipi kuhusiana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kesho ikifika pia autazame tena. Awe kila wakati ni mwenye kuuchunguza moyo wake. Hal imtalaa imanan wa ikhlasan wa taqwa, je, moyo wake umejaza iman? Je, umekuwa na ikhlas? Je, umekuwa na uchaji Mungu? Am dakhalahu amradhu shahawat washubuhat ma afsada alayhi dina, ama moyo wake umejawa na maradhi ya matamanio, umejawa na maradhi ya hoja tata, yale ambayo yanaharibu moyo wake na dini yake. Enyi Islam, inna salamata alqalb laysat amran nafila wala sha'nan thanawiyya, bal hiya unwanu saadati fi dunya wal akhirah. Hakika kusalimika moyo wa mtu akawa na moyo ambao ni salama, siyo jambo la khiari wala siyo jambo la pembeni, bali hiyo ni unwan ya furaha yake na kufaulu kwake duniani na akhira. Wabiha takunu najat yawm alqiyama, na kwa ajili ya hayo ndiyo atapata kufaulu siku ya kiyama. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimama mbele ya Mola mlezi wa viumbe wote. Fa fi dhalika alyawm alasib la tanfa'u alamwal wala tansuru alawlad, siku hiyo ngumu, siku ya kiyama, mali za mtu hazitamsaidia chochote, wala watoto pia hawatamnufaisha na chochote siku kama hiyo. Wala yabqa lilabdi illa amaluhu wa qalbu, hatabakia mtu siku hiyo ya kiyama isipokuwa na moyo wake na matendo yake. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo mali na watoto hawatamnufaisha isipokuwa yule ambaye atamjia Allah subhanahu wa ta'ala akiwa na moyo ambao uko salama. Enyi waja wa Allah, wama ahwajuna ila an nas'ala anfusana, ni haja iliyoje ili sisi tuziulize nafsi zetu, hal qulubuna salimatun kama yuhibbu rabbuna wa yarda, je, nyoyo zetu ziko salama, zimesalimika kama anavyopenda Allah subhanahu wa ta'ala na anavyoridhia? Fa inna salamata alqalb laysat da'wa tuqal, hakika kusalimika nyoyo sio madai tu mtu akawayodai moyo wangu mimi salama, moyo wangu umetakasika. Wa innama laha alamatun wa asbab, kwani kusalimika mtu moyo wake kuna alamat, lakini pia kuna asbab. Waqad bayyana al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah anna al-qalba la yakunu saliman tamama as-salama hatta yaslama min umurin adhima. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah amebainisha ya kuwa hakika moyo hauwi salama na usalama ule ukatimia mpaka moyo huo usalimike na mambo makubwa. Min shirkin yunaqidhu at-tauhid, moyo huo usalimike na ushirikina, ushirikina ambao unapingana na tauhid. Wangapi katika watu wanaojiita kwamba wao ni Waislamu wako na mambo ya kishirikina, wana hirizi, wanatembea nazo? Wangapi waenda kwa waganga? Wangapi waenda kwa wachawi? Sasa hao je, wamesalimika? Wa min bid'in tukhalifu sunna, wangapi katika watu ambao hawajasalimika na uzushi bid'a, bid'a ambazo zinapingana na sunna. Watu kila siku huongeza na wakazusha katika dini. Wa min shahwatin tukhalifu amra Allah, na matamanio ambayo yanapingana na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi katika watu ambao hufuata matamanio yao wakafanya kile wanachotaka na wakakhtalifiana na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min ghaflatin tunaqidhu dhikra Allah, na wangapi ambao wako katika ghafla, ghafla ambayo inapingana na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi ambao hukaa mchana mzima mtu hamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hamtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min hawa yunaqidhu al-ikhlas wa tajarrud lillahi subhanahu wa ta'ala, na matamanio ambayo yanapingana na ikhlas. Ni wangapi ambao hufuata hawa za nafsi zao wakaacha kumpelekea ibada Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Enyi waja wa Allah, innal qalba yata'arradhu fi kulli yawmin lilfitani wadhunub, hakika nyoyo zetu ambazo tuko nazo katika vifua vyetu kila siku hupambana na fitna na madhambi. Wa illam yutahhiruhu sahibuhu bitawbati wal istighfar tarakamat alayhi adh-dhulumat hatta yaksu wa yadhuf. Ikiwa mtu hakutahirisha moyo wake, hakusafisha moyo wake, akauweka moyo wake ukawa salama, hakusafisha na tauba, yofanya madhambi lakini hamuombi Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, yofanya madhambi haleti istighfar, basi yale madhambi hujikusanya kwake yeye, ikawa ni giza na moyo wake ukawa ni mgumu, na yeye mwenyewe pia akawa na udhaifu wa iman. Waqad qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, inna lilhasanati nurun fil qalb. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema, hakika zuri moja lina nur katika moyo, wa dhiyaan fil wajh, zuri moja lina mwangaza katika uso wa yule ambaye amelifanya zuri kama hilo, wa quwwatun fil badan, lakini pia lina nguvu katika mwili wa mtu, wasa'atun fil rizq, lakini pia lina wasa, linamkunjulia mtu katika kupata riziki yake. Mtu akitenda mazuri ni sababu moja ya kukunjuliwa katika riziki zake. Wa mahabbatan fil qulub, fi qulubil khalq, lakini pia lile zuri ambalo mtu alitenda yatengeneza mahaba katika nyoyo za watu. Utakuta ya kuwa kwa ajili ya mazuri yake watu wengi tu wanampenda. Wa inna lisayiati dhulmatun fil qalb, lakini ovu moja ambalo mtu analifanya linakuwa na giza katika moyo.
Wa sawadan fil wajh, na linakuwa na weusi katika uso wake. Wa wahnan fil badan, lakini pia linaleta udhaifu katika mwili. Wa dhaifan fil rizq, wa dhayiqan fil rizq, lakini pia riziki yake inakuwa imebanwa, yaipata riziki yake ile na shida. Wa bughdhatun fi qulubil khalq, lakini pia watu katika nyoyo zao wanakuwa na chuki na huyu mtu ambaye amefanya ovu moja tu. Je, ikiwa ni maovu mengi? Wali ajli idhami sha'ni alqalb kana min du'ai an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yas'ala rabbahu qalban salima. Na kulingana na cheo na thamani ya moyo ambao amepewa mwanadamu, ilikuwa katika dua za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kiumbe bora katika ulimwengu huu, ilikuwa ni kumuomba Mola wake moyo salama, Allah ampatie moyo salama. Faqad jaa fi duaihi sallallahu alayhi wasallam wa as'aluka qalban salima. Imekuja katika dua yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ewe Mola wangu na kuomba unipe moyo ambao ni salama. Famin duaihi, vile vile miongoni mwa dua za Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma ij'al fi qalbi nura, ewe Mola wangu jalia katika moyo wangu kuwe na nur. Hizo dua zote Mtume sallallahu alayhi wasallam yazielekeza katika moyo. Wa minhu, na miongoni mwa dua za Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa, ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi najikinga kwako na ilmu ambayo haina manfaa. Wa min qalbin la yakhsha, lakini pia najikinga kwako na moyo ambao hauna khushu. Rawahu Muslimun. Wa minhu, na miongoni mwa dua za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, wa ya musarrifal qulub sarrif qalbi ala ta'atik. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa sahahu al-Albani. فإذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسأل ربه القلب السليم فكيف بنا نحن المقصرين؟ Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kiumbe bora yamuomba Mola wake ampatie moyo salama, yamuomba Mola wake authibitishe moyo wake katika dini, vipi sisi ambao tuna mapungufu mengi, almuhtajin, vipi sisi ambao tunahitajia zaidi huruma za Allah subhanahu wa ta'ala, tena katika kila wakati. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe na nyoyo nyepesi katika kuikubali haki. Allah subhanahu wa ta'ala atupe nyoyo ambazo zitakuwa ni salama, na atujalie tuwe ni wenye kukumbuka kila wakati kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, atujalie na mioyo mizuri. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.